Unachotakiwa kufanya, elewa hili neno, mazingira yasinyamazishe imani yako ulionayo kwa Mungu. Kwa kinachotafutwa hapo kwa Bartolomayo, kilichokuwa kinatafutwa kwa yule mkuu wa sinagogi, kilicho kinatafutwa ni kuibwa imani yake, ni kunyofolewa imani yake juu ya mtoto wake. Sio kuwa na hela, maisha sio kuwa na ndoa. Kazini kwako sio kwamba lazima kuwa kuna amani ndio ujue kwamba una amani. Kunaweza kuwa unaonekana kuna amani, lakini kumbe amani haipo. Unayotakiwa kujua ni kwamba ijapokuwa unaishi duniani katika mwili, ila maisha yako hayategemei mazingira ni mazuri ili ufanikiwe. Mazingira yanaweza yakawa hayaruhusu, mazingira ya masomo hayaruhusu, mazingira ya ndoa hayaruhusu, yanakuhubiri. Masaa 24 unahubiriwa, haiwezekani, haiwezekani tena, haiwezekani tena, we ni wa hivyo hivyo, we ni wa hivyo hivyo. Bartolomayo akapiga kelele akasema, wewe mazingira niache, umekuwa nami siku nyingi na kukataa.
Amina.
Goliati, wao wanamuona Goliati, lakini Daudi anamuona Mungu nyuma ya Goliati.
Amina.
Ni namna unavyofikiri itaamua unashinda au unashindwa. Mazingira yanakurudisha nyuma au unaendelea mbele, unaendelea na wokovu au unarudi nyuma.
Amina.